Kuzungumzia wanauchumi, tumeshaelewa huko kwengine. Wanauchumi wa taifa la Kenya walikuwa uti wa mgongo katika mipango na malengo ya Ruwaza mwaka 2030. Lakini hapo katikati wenyewe wanahisi ni kama walisukumwa kando kidogo ama waliwekwa pembeni. Awali walikuwa wao ndio kusema, wao ndio kupanga, wakihakikisha serikali mipango yake, malengo yake ni yaliyopangwa na yanatekelezwa kwa wakati. Manake kulikuwa pia na malengo ya kimkakati, medium term plans zile zinawekwa ambazo zilikuwa takriban 4, lakini hadi kufikia sasa ni ngapi zimetekelezwa? Kipi kilichofanya kiweze kuhakikisha kwamba swala hilo linatekelezwa? Bilusi, karibu tena katika sehemu hii ya pili. Tunaona kwamba katika uongozi wa rais mstaafu hayati Mwai Kibaki kulikuwa na wizara ya mipango na Ruwaza 2030. Umuhimu wa wizara kama hii ambayo haikuwepo katika miaka 10 ya Uhuru Kenyatta na haipo sasa hivi katika serikali ya Rais William Ruto, umuhimu wake ni upi? Ama umuhimu wa wanauchumi katika kuendeleza mipango ya serikali ni ipi?
Asanti sana. Wanauchumi ndio walikuwa wakisaidia mambo ya mipango ya hii Kenya. Na kitu moja tulikuwa tunafanya ni ya kwamba wanauchumi wakati wa kutengeneza kitabu blueprint inaitwa Vision 2030, ndio walikuwa wameongoza kutengeneza hiyo kitabu. Na hiyo kitabu ilisaidia sana kwa maana ilikuwa iendezwe ama iimplementiwe na kitu tunaitanga medium term plan. Medium term plan 1 ilikuwa inaanza kutoka mwaka wa 2008 to 2012. Hiyo ingine nayo ilikuwa ianze kutoka 2013 to 2018. Venye nataka kusema kumaanisha wanauchumi wakati huo walikuwa wakiongoza mambo ya kuimplement hiyo kitabu. Na hawa wanauchumi walikuwa na ministry yao ilikuwa imeongozwa na Governor Oparanya. Ilikuwa inaitwa Ministry of Planning and Vision 2030. Wakati huo Vision 2030 ilikuwa kitabu ambayo kila mwananchi anaelewa tunaelekea wapi, tukifika mwaka wa 2030 ni nini itakuwa imefanyika ama imetendeka kwa Kenya yetu. Lakini kutoka hapo wanauchumi walisaidia, wakasaidia mambo ya kutengeneza kama flagship project kama ile tunaitanga Thika Super Highway, dredging of Lamu Port. Unakumbuka kulikuwa tunataka to dock ship kubwa sana ambazo zinaleta vitu Kenya, na kutoka hapo kuna kitu tunaitanga LAPSSET program. Barabara ambayo imetoka Lamu inaenda inashika Ethiopia kutoka juu, na barabara ambayo inashika Uganda, ili tukishamaliza kuingiza mizigo inaenda mpaka DRC Congo ama Rwanda ama Burundi.
Ethiopia, naam.
Hizo ndizo ambazo program zile zilikuwa hapo kama flagship projects. Na wanauchumi walisaidia sana kuangalia hii ndio tulikuwa tumepanga. Tulikuwa tumesema tutapanga kutoka mwaka wa 2008 mpaka 2018. Ni nini tulikuwa tumepanga kama wanauchumi? Na hizo vitu ni tunaendelea kufuatilia kama zinafanyika. Juu kuna kile tunaitanga monitoring and evaluation. Tunaangalia, tunakufuata. We kama ni engineer umepewa hii contract. Na sisi kama wanauchumi tunakufuata kuangalia kama umefanya venye ilikuwa imekubaliwa. Na kutoka hapo walikuwa wanaleta kama kuna mashida zinaendelea, wanaleta na wanaongelea habari ya mashida zile ziko na wanaangalia solution. Lakini sijui ni nini iliendelea kutoka the late President Mwai Kibaki atoke.
Haujui ni nini?
Hatujui ni nini iliendelea kama wanauchumi, hatujui kama ni venye ministry zilishikanishwa kukasemekana ministry ya planning iende under the treasury, hatuelewi hiyo.
Haujui ni nini ama mulitengwa?
Venye nataka kusema ni ya kwamba sisi kama wanauchumi ni kama Tunaachiliwa. Tunaendelea kwa ministry, unakuta wanauchumi ndio wanafanya kazi za kuplan. Ukichamaliza kuplan, kuimplement inakuanga na shida. Mnaachiliwa na hizo documents zinawekwa, ni kama zinawekwa kando, vitu zingine zinaendelea kutekelezwa.
Kutekelezwa. Ukizungumzia vitu vingine unakuja katika sehemu nzuri zaidi. Ni kwa sababu rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuja na ajenda yake ya Big Four na sasa hivi tunaona ajenda ya Beta ambazo zinaonekana kwako wewe unadhani zinaendana na mfumo wa Ruwaza 2030?
Hizo agenda, the Big Four agenda, nataka kusema ya kwamba ni kama imetolewa kwa Vision 2030. Vision 2030 ilikuwa na hizo vitu kama tuseme manufacturing ilikuwa kwa Vision 2030 na hiyo ilikuwa under economic pillar. Ukiangalia housing ilikuwa kwa Vision 2030 under the social pillar. Ukiangalia universal healthcare ilikuwa under Vision 2030 kwa social pillar. Na hiyo ingine ilikuwa
Food security.
kwa food security. Unapata food security ni mambo ya agriculture, ilikuwa kwa economic pillar pia. Kwa hivyo kila mwenye anakuja kuongoza Kenya haendi mbali sana na hiyo Vision 2030.
Haitekelezi kikamilifu, anaokota okota tu.
Anaokota okota hapa hapa na hapa na hapa. Na kitu ingine nataka kusema kama Economist Society of Kenya tumeona ni ya kwamba zinaokotwa kulingana na kutoka kwa hiyo kitabu, lakini wale wanakuja kuitekeleza si wanauchumi.
Naam.
Unapata mahali kwingi sana unakuta hii profession ya economist inaashiliwa kwa maana watu hawajui difference ya mtu kama accountant na economist. Kwa hivyo unakuta accountant amepewa kazi ya economist na unapata economist ametengwa kando. Unapata akienda kuimplement, huyu economist ndiye anakuanga ana source funds, anaenda kutafuta pesa. Ni wapi tutapata pesa, halafu tuweke pesa pahali inastahili kuwekwa ili economy ifanye nini? Igrow, uchumi iendelee. Juu ukiambia economist akwambie priorities zile ziko za Kenya, atakwambia na atakwambia ukiweka pesa hapa, hii ndio nini uchumi ita grow na GDP ita grow this na hii level. Kwa hivyo tukifika sasa wakati wa kuimplement na serikali ama tuseme watu wengine wameashiria wale walipanga, inamaanisha mnawekwa kwa periphery na hamtaweza kufanya nini? Kuimplement. Kwa hivyo mnaangalia na mnaona vitu zikienda mrama, hamjui mtafanya nini kama wanauchumi.
Sasa mutafanya nini? Vitu vinaenda mrama, nyinyi mutafanya nini?
Haya, vitu zimeenda mrama. Kama Economist Society of Kenya tumekuja kusema ya kwamba turudishiwe kazi zetu. Wacha tufanye kazi ile tulikuwa tunafanya wakati wa Kibaki, na Wakenya wote wanaelewa ile kazi Kibaki alifanya na economist, na waliweza kumove economy kutoka negative GDP ikaenda ilikuwa negative 2% ikaenda mpaka 7.1% juu mwenye the economist was the one ndiye alikuwa anaongoza taifa na alikuwa anajua maana ya the economist.
Negative 2 mpaka 7.5. Mlikuwa na mwanauchumi kama rais kwa sababu alijua umuhimu wenu, yeye mwenyewe alikuwa mwanauchumi. Kwa hivyo mlifurahia kwa sababu yeye pia alikuwa mwanauchumi. Waliokuja baadaye wengine ni wasomi wa kilimo na wengine ni wasomi wa masuala ya benki. Hudhani hili pia limeathiri? Sasa hivi mnapanga kikao tarehe 1. Kikao hichi kina umuhimu gani?
Asanti sana. Sisi kama wanauchumi tuko na kikao tunataka kwenda tarehe 1 Septemba 2021 kule Kenya School of Monetary Studies. Tunataka kuketi chini tuulize sisi wenyewe, tujadiliane, tujiulize tulienda, where did we go wrong? Ni wapi ni nini tulikosa ili uchumi yetu ikue venye iko. Juu ukiangalia Vision 2030 ilikuwa imesema by 2012 tutakuwa tumefika kiwango ya 10% GDP. Saa hii tuko wapi?
Tuko at 4.8%.
4.8 ndio. Naam.
Yes, but nakumbuka wakati wa Kibaki tulikuwa tushafika 7.1. Kama tungekubaliwa hata kwa private sector, tukuwe tunakubaliwa kama wanauchumi, tupewe opportunity ya kuendelea kuplan vitu zile zitakuwa zinaimplementiwa na serikali na hata kwa private sector ni nini itakuwa inaimplementiwa, na sisi tukuwe tunafuatilia ni nini inakuwa inatengenezwa. Sisi wenyewe tungesaidia sana, tukiona kuna kitu inaenda mrama tunasaidia kurudisha, na kubaliana ya kwamba na wale wengine wanauchumi wamenituma ya kwamba tukirudi kama wanauchumi tufanye kazi zetu. Hii country venye mnaona tutaitoa kutoka 4%, 4.8% na tutaweza kufika hata beyond the 10% ile ilikuwa imetarajiwa 2012 ambayo haikutendeka.
Labda kwa uchache tu tuibie siri. Siri ni ipi ambayo mnapanga kuitumia ili tutoke penye tupo 4.5 mpaka tufikie hiyo 12% ambayo mnataka tufikie?
Kitu ya kwanza, asanti sana. Kitu ya kwanza wanauchumi wanataka kufanya ni ya kwamba tunataka hii bajeti ya Kenya tupewe, tuwe tunaongoza kwa kuiplan na kuimplement. Unapata planning tuko mna plan, lakini ikifika wakati wa kuimplement hapo ndipo shida iko. Unakuta vitu zile mulipanga haziendi kulingana na nyinyi wenyewe venye mlikuwa hazitekelezwi kulingana na venye nyinyi wenyewe mlikuwa mnataka.
Ama hazitekelezwi.
Kwa hivyo mnaachiliwa, pesa ikitumiwa inatumiwa bila nyinyi kuambiwa hii pesa inatumiwa na hii na hii pesa inatumiwa na hivi. Wanauchumi wanawekwa pahali ambayo hawana la kusema wakati wa kuimplement budget. Kwa hivyo tunasema kama wanauchumi turuhusiwe bajeti yote tukuwe tunafuatilia kulingana na mipango. Tusiachwe tu kwa mipango, tunaweka hizo mipango, lakini ikifika kwa kuimplement haturuhusiwi tuendelee na kumonitor kama ile tulikuwa tumepanga ndio inaendelea kuimplementiwa. Hiyo hapo kuna shida kubwa sana.
Lakini katika uongozi wa taifa, katika swala la fedha, wanauchumi wapo katika vile vyeo. Tukimwangalia Profesa Ndung'u ni mwanauchumi ambaye anaelewa uchumi wa taifa, amewahi kuwa katika Benki Kuu ya Kenya, amekuwa mhadhiri wa uchumi, kwa hivyo anaelewa uchumi wa taifa. Kwako wewe, ushauri wako kwake ni upi?
Tunamngojea. Tuko na yeye ni mwanauchumi pia. Na kitu moja nataka kumwambia ni ya kwamba kama wanauchumi tupewe opportunity ya kutoka planning. Planning tumefanya, tumemaliza. Atupee opportunity ya kumove to the next level ya kwamba wakati kunakuwa na implementation tupewe opportunity ya kuimplement. Tunafuatilia implementation. Tuseme ya kwamba kama ni construction ya housing, hiyo ndio imekuwa na mambo sahihi.
Ndio jambo kubwa saizi.
Wale wenye uchumi wa hiyo ministry wapewe ruhusa ya kwamba hata kama kuna contractor on site asiachiliwe afanye kazi peke yake. Hao wenye uchumi wanastahili wafuatilie kama ile pesa tulisema tutaweka kwa tuseme 200 houses ndizo zimewekwa kwa hiyo pesa, na anaangalia plan ile aliplan na pesa ile ilitumika, hiyo ndio pesa tulikuwa tumeweka, na kama iliweza kufikia kiwango ile manyumba ilikuwa ijenge.
Kuna mtu atahisi kwamba labda mmejiona nyinyi pia mumetengwa katika kupata zile pesa za ufisadi. Sasa mnaona ni wakati wenu pia nyinyi mnataka kupata ufisadi ama kupata zile pesa za ufisadi. Ama mtakapoingia mtahakikishaje ufisadi unatokomezwa? Manake kwenye utekelezaji ndio pesa hufujwa na kuibiwa.
Kuna kitu moja wanauchumi, asanti kwa hiyo swali. Sisi kama wanauchumi hatuna haja na pesa ya kujiwekea. Wanauchumi kuna kitu moja tunasemanga, Kama kuna mtu wa Kenya, tuseme a Kenyan citizen, amekuja na ameinvest, hatuangalii ni nini tutapata kwa huyo, tunaangalia ni nini, tunaangalia ni kina nani ameajiri hapo.
20%.
Ukumbuke kama ni hoteli, kuna wale wafanyikazi wa kuosha hiyo hoteli, kuna wale wa kupika, kuna wale wa kusupervise, kuna wale tunaangalia the employment. Juu sisi wanauchumi interest yetu kwa hii economy yetu ni ya kwamba GDP to grow. Hatuna interest na pesa ya kuweka kwa mfuko, juu tunajua GDP ikigrow ama hii uchumi yetu ikienezwa, sisi wenyewe tuta benefit hata kama salary increment. Ama wale wengine watoto wetu ambao hawana kazi, unakuta wanapata kazi. Tuseme kama ni hiyo housing, wakifanya wale wanafanya kuimplement na wanafanya kulingana na venye wanauchumi walikuwa wametengeneza plan, na hiyo implementation ikuwe imekuwa successful, ni kina nani watakuwa wanaajiriwa wakati huo? Wakati wa construction tunapata watu wanaajiriwa.
Unaajiriwa
Materials zinatoka wapi?
Kenya.
Hizo materials zinatoka Kenya. Ni nani analeta hizo materials? Ni manufacturing. Na huko kwa manufacturing ni kina nani wako? Ni watu wa Kenya wameajiliwa. Kwa hivyo kutakuwa na trickle down effect. Ile tunasemanga yule mwananchi ako uko mashinani, tuseme kama Turkana, atafikiwa na hiyo pesa, kwa maana kuna mtu mmoja wao ameajiliwa kutengeneza hizo manyumba ama kumanage hizo manyumba zikimalizika. Ila ingine ni ya kwamba wanauchumi wanataka serikali, pesa ya serikali ikuwe, tusiwe tunaenda huko nje kutafuta pesa, lakini tukiwa na viwanda ambazo zina produce pesa, tunajua tax itapatikana. Kwa hivyo kwa nini tuende nje tukatafute pesa? Hatuwezi tukaenda kutafuta. Tukifungua hii barabara ya Lapsset, tutakuwa tumefungua huko mashinani ambayo Ethiopia kuna tuseme kama vitu za maana sana kama leather products, wanaweza kuteremsha Kenya, and Kenya nayo wanaweza kupeleka chakula.
Ethiopia.
Look, angalia kama Nyandarua.
Kwa sababu ya muda, neno lako la mwisho.
Nyandarua, nimalize tu. Nyandarua tunakuanga tunatupa chakula. Lakini hizo barabara wanauchumi wameongoza zitengenezwe, ndizo zinasaidia hiyo chakula isitupwe, lakini itoke kutoka Nyandarua iende huko Lodwar na isaidie wale wanakufa juu ya jangwa ama juu ya njaa. Asanti sana. Kuna mengi naweza sema kulingana na wanauchumi, vile vitu zile wanaweza fanya kama kwa serikali, na nataka kuambia His Excellency the President of the Republic of Kenya that akuje karibu sana na wanauchumi na watamsaidia ili hii uchumi iendelee, na tutakuwa kwa region, tutakuwa our economy ina grow faster kuliko zile zingine economy zingine in the world.
Asante.
Asante.
Asante sana. Mimi pia nakushukuru sana Lucy Njaramba ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha wanauchumi humu nchini Kenya, Economist Association of Kenya, ambaye amekuja hapa studioni kuweza kutufafanulia umuhimu wa wanauchumi katika maendeleo. Amesema kwamba iwapo watapewa nafasi yao ya kuweza kuishauri serikali na kuwa katika katikati ya maendeleo ya serikali ama utekelezaji wa serikali, basi taifa la Kenya litapiga hatua na uchumi utaweza kukua maradufu. Kufikia hapo sina la ziada, ili niwashukuru wote ambao wameshirikiana nami katika